J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uchukue kombe na pesa upate. Wewe unachukua milioni 600 unaandamana. Watu wamechukua zaidi ya bilioni 6. Hawajanywa supu ya kunguru wala ya kenge.
Lakini si wanasema mlioda ile paredi kwamba mlikuwa mnajua mnachukua ubingwa siku ile.
Ipi?
Ile juzi ile dabi ya Kariakoo.
Paredi ipi? Sisi hatufanyagi mambo ya Sikilize basi, sisi hatufanyagi mambo ya kitoto.
Mliweka oda, mlipiga kabisa simu.
Hii ni timu kubwa, ni timu ambayo imepevuka. Inafanya mambo yake kwa ukubwa ukubwa tu. Wewe ushawahi kuona timu duniani yote inachapisha t-shirt haichezi? Fuatilia kote kwenye mabara yote, kwenye ligi zote pendwa duniani. Ushawahi kuona kuna timu hata kama kuna ukakasi sehemu wakachapisha t-shirt kuleta mgomo wamesema wachezi? Ushawahi kuiona? Unaweza kunitajia timu moja duniani zaidi ya nyuma mwiko? Hiki kikundi cha wauni kimevamia kwenye mpira. Sasa sema malengo yetu makubwa, viongozi wetu kama wangekuwa wamesimama kwenye mstari mmoja, sema msimu ujao hapa tungetekenya nyaya tuende Zanzibar. Tuachie hapa kwenye bwawa. Tunakaa na hawa kila siku wanaandamana, mwisho wa siku sisi tutapasuana mtaani. Kwa sababu ziaka zikizidi, watu tutapasuana mtaani. Sasa kuondoa hizi kero, tuachie mpira wa hapa, sisi tuende kule, tukakuze mpira kule. Alafu hii ligi inayosifika hapa, ligi bora hii namba 4 hii. Sisi tukiondoka hapa itakuwa namba hii sio namba 4, itakuwa namba 24.
Sasa mnaondokaje wakati nyie na Yanga ni watani wa jadi?
Hatuna utani tukofikia sasa hivi, utani sasa hivi hakuna. Sasa hivi ni ubaya ubaya tu.
Bye.
Hakuna utani, utani ulishaizaga zamani kwa wazee wetu. Sasa hivi utani hakuna. Sasa hivi ni ubaya ubaya.
Kwa nini unasema hivyo?
Sasa kama watu mpaka wanaenda wanaandamana kila kona, kuna utani tena? Mpaka wanaandamana huo utani? Yaani ubingwa unaulazimisha, unauforce. Wewe ushawahi kuona ubingwa unafosiwa kama nyuma mwiko walivyoforce msimu huu?
Lakini
Alafu kwanza najiulizaga kwa nini kila baada wao wakiona kwamba wana dalili mbaya ya kukosa ubingwa ndio wanaandamana? Kwa nini sisi hatuumii? Hivi sisi tumekosa ubingwa miaka mingapi?
walishafanyaga muda gani?
Umesahau? Ulishasahau? Simba wakati anachukua baki tu baki. Ule nakukumbusha Simba anachukua baki tu baki miaka 4. Sawa? Ule msimu wa mwisho 2021 unakumbuka kilitokea nini? Si waliandamana kwa wanalaumisha viongozi wa TFF wajiuzuru pale. Hawafai, wanawaonea. Mpaka Wizara ya Michezo kupitia waziri wake anawaomba TFF wakutane na nyuma mwiko wamalizane. Wakakutana. Baada ya kukutana msimu ulivyoanza, nyuma mwiko akaanza kuanza vibaya. Alivyotoa sare na Mbeya City, Simba akashinda na Tanzania Prison. Manara tayari yuko kule. Wakaitisha place yeye na Bumbuli. Simba kaongezewa dakika nyingi za nyongeza. Kapewa penalti nyingi. Wewe umecheza na Simba, umetoa sare na Mbeya City, unaitisha place, unaizungumzia Simba. Ile ina maana gani? Sisi tukaona pale kama tuwaelewi. Asubuhi wazee wao wameitisha tena pale pale kwenye bwawa lile ambao walikuwa wanaandamana mwaka huu. Halijapigwa hata rangi muda huu. Wameitisha pale pale maandamano. Unajua kiliendelea nini pale? Wazee pale wamesema wamevunja ile kodi ambayo wao walificha kina Bumbuli. Kwamba tulikubaliana msimu huu mpira uchezwe. Pale zilipigwa ngumi. Pale zilipigwa ngumi. Pale walivyocheza na Mbeya City walipiga pale kwa Mkapa, zilipigwa ngumi, si ulichezwa mpira. Kwa hiyo maana walikubaliana wao wakawe mabingwa. Kwa hiyo wakaonekana kwamba msimu unavyoendelea hivi inawezekana ubingwa tusiupate. Ndio maana wakaamua kuvunja ile kodi na wakaenda mbali. Wakasema kama mfumo utaendelea hivi tutaandamana. Tutaenda kwa mama. Au kumbuki kama walisema wataenda kwa mama. Mama mwenyewe alikuwa nani? Enzile mama alikuwa nani? Si ndio Mama Samia? Kwa hiyo maana walitaka kwenda kwa mama, wasingekuwa mabingwa. Lakini wamechukua mabingwa hawakwenda kwa mama wala kwa bibi. Kimya. Miaka mitatu mfululizo usikia nyuma mwiko wanaandamana, wanalalamika. Lakini msimu huu wa 4 sasa ulivyoanza huu, na wao walichokifikiria ni tofauti. Maana walisema sisi tukishinda mechi 15 tu tayari tushakuwa bingwa, kwa sababu walikuwa wajua washadhamini vilabu vao vinane, wakukusanya pointi zao zile 42 wakiunganisha na pale, si tayari mabingwa. Sasa kila wakishinda vile pointi zile mechi zao za mchongo, Simba anapumua. Kila wakishinda zile Simba anapumua. Ndio sababu ya yale maandamano. Kazi kubwa yote tuliofanya bado Simba yuko mgongoni, hataki kuanguka, kang'ang'ania kama kupe. Huu mtihani huu. Ndio maana maandamano yakaanza.
Lakini wanauliza Simba nayo ni GSM, manake mnafungwa sana.
Sisi sio GSM.
Mmegawa alama 6.
Ila kuna kikundi cha GSM kiko ndani ya Simba.
Kuna kikundi
Kuna kikundi cha GSM kiko ndani ya Simba. Hicho ndo kinachogawa zawadi hicho. Hata ile nyimbo ya Kiba wakati inaimbwa pale, itakiwa pale wamuimbe Mangungu. Mangungu hana mpinzani. Ile nyimbo itakuwa wabadilishe pale pale wamtaje Mangungu hana mpinzani. Sio Simba.
sio leo, toka zamani Mangungu ana mpira.
Mangungu hana mpinzani. Yaani ile nyimbo Kiba atakuwa tuimbie upya, atutolee goma la Mangungu. Ile ile atuletee part 2 yake ya Mangungu.
Sasa kwa hali hii ubingwa upo kweli? Kwa hali hii msimu ijayo ubingwa upo?
Ubingwa kama Mangungu bado yupo? Bado vile vile atakuwa Mangungu hana mpinzani. Ndio mambo ya Kiba tuandalie goma jipya la Mumtaza Mangungu. Kwamba Mangungu hana mpinzani. Sio Simba kwa hapa ndani. Yaani Simba atatamba huko nje huko. Lakini kwa hapa Mangungu hana mpinzani. Kama ataendelea kubaki, basi Kiba tutolee goma msimu ujao.
Ili tuenjoy nalo, kwa sababu ukiangalia nyimbo ambayo wametolewa nyuma mwiko ambayo wenyewe baadaye wakaichukia ile nyimbo ikawachoma. Si unaikumbuka ile? Ile mwenyewe alitoa kwamba ujana ukoje. Sawa? Ile si kwa ujana ukoje? Wakamwambia tutolee remix.
Yanga ndio ya original.
Original ile remix ile. Original ile ujana ukoje ile nyimbo. Wewe uko dunia gani bwana? Ile nyimbo bwana hizi ile inazungumzia ujana, wewe mfuatilie yenyewe original.
Sawa.
Ile ujana ukoje? Sasa ilivyoonekana ile nyimbo tamu, tia neno nyuma mwiko hapo, likatiwa neno nyuma mwiko. Kwamba inafungwaje? Ndo na Mangungu na andaliwe goma lake ili la Kiba. Special kabisa. Kwamba Mangungu hana mpinzani, sio leo, toka zamani. Kwamba Mangungu hana nini? Hana mpinzani. Hiyo ndio itakuwa ngoma ya nyuma mwiko, watatamba nayo sana msimu ujao. Sio ile waliocheza pale wameikosea, ile sio yao. Yao iandaliwe mpya. Kiba atawatolea goma lao. Nadhani Kiba ananifuatilia, ananisikia. Liandae goma la Mangungu. Ukiona mpaka msimu ujao unaanza Mangungu tunayo, toa goma hilo. Watu watambe nalo hilo. Maana sasa hatuwezi kumfunga nyuma mwiko hata tumsajili Haaland. Simba saizi wamekaa kwenye management yao, wanahangaika saizi. Kasajili mtu yoyote, tutatamba kimataifa tu. Lakini hapa kwenye bwawa hapa samaki utoke hata na mmoja.
Lakini sasa Mnandi, kwa uhalisia kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga kipi bora?
Haya maswali unaniuliza wewe, majibu unayo. National team, kocha wetu mkuu nani?
Morocco.
Hemed Morocco, Mtanzania Mkenya.
Tanzania.
Kwenye kikosi alichotaja cha timu ya taifa kinachoenda kushiriki CHAN, wachezaji gani wamezidi kati ya nyuma mwiko na Simba kwenye kile kikosi cha timu ya taifa?
Kuzidi sio kigezo.
Nisikilize basi, timu ya taifa inaundwa na vilabu vikubwa viwili hapa nyumbani. Sawa, hao wengine wanajazia jazia tu. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Tunazungumza timu ya South Africa ya taifa, Bafana Bafana. Kikosi chao kinaundwa na timu gani?
Mamelodi.
Asilimia 90 ni Mamelodi Sundowns.
Kaizer na Orlando.
Wachezaji 9 mpaka 10 Mamelodi national team. Kwa sababu gani? Ni wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye nchi yao. Si umeelewa? Na ndio maana wanaitwa wengi kwenye timu ya taifa. Haiwezekani wewe bora afu timu ya taifa waitwa wachache. Yaani majibu unayapata hapo tu. Sawa? Majibu unapata. Hata msimu uliopita kikosi bora wachezaji wengi walikuwa Simba kwenye kikosi bora. Alochukua tuzo ya beki bora hakuwepo kwenye kikosi bora. Hasa si maajabu hayo ya kenge kukimbia mvua anaingia kwenye bahari. Kwa binafsi unaona kabisa nyuma mwiko wanatamba hapa kwenye kisiwa kwa baba na mama. Si umeelewa? Hapa kwa baba na mama ndo wanatamba hapa. Lakini ukiwatoa hapa hakuna alokumzidi Simba. Hapa ndio maana kuna siku nilizungumza nyuma mwiko hawana tofauti na samaki. Kile kiumbe Mwenyezi Mungu amekiumba kinaishi sehemu moja tu. Wa maji baridi atakuwa maji baridi, wa maji chumvi atakuwa maji chumvi. Ukibadilisha umpeleke kule, basi marehemu hawezi kuendelea kuishi. Kwa hiyo mimi naamini maisha ya nyuma mwiko yako nyumbani tu. Watatamba hapa hapa kwa baba na mama. Lakini kwa kimataifa si hatuna mpinzani. Ila kwa hapa ndio litoke goma jipya kwa Kiba, litoke remix ya Murtaza Mangungu. Mangungu hana mpinzani, sio leo tu. Toka kitambo Mangungu hana mpinzani. Hatutolee hilo goma hilo.
Kwa hiyo maana yake kikosi chenu hakihitaji maboresho aina yoyote, bali maboresho ambayo yanahitajika ni baadhi ya viongozi wale machawa kuondoka Simba ili muweze kufanya vizuri zaidi, si ndio maana yake?
Maboresho lazima. National Real ndio bingwa Cairo Misri. Sikafanya maboresho. Sikaongeza wachezaji kuelekea kwenye kombe la mabara. Sawa, na bingwa yule, kwa nini asifanye maboresho? Liverpool sana fanya maboresho kuelekea msimu ujao. Kila msimu timu yoyote duniani lazima ifanye maboresho. Hata kama sio wachezaji wengi, lakini hata wawili watatu lazima waongezeke kwenye kikosi. Kwanza dirisha dogo msimu tumesajili wachezaji wangapi? Si mmoja tu ndo kaingia. Elie Mpanzu peke yake. Kuna mchezaji mwingine aliingia dirisha dogo. Kwa nini? Maana kikosi kilikuwa kinajitosheleza. Huwezi kumsajili mtu msimu huu ushaingia mkataba miaka miwili ukamwacha kila siku. Hela sio hasara hiyo kila siku. Lakini msimu huu pia tumefanya vizuri, lakini kwa hapa ndani tunaonekana hatujafanya vizuri kwa sababu watu ambao tuliokuwa nao wanalazimisha ubingwa. Lakini mimi naamini hata hapa ndani pia tumefanya vizuri mpaka sasa, na ndio maana tumeshika nafasi ya pili kibishi, lakini mimi naamini tumefanya vizuri. Kikubwa tu kwamba sisi tuna focus sasa hizi kimataifa zaidi. Hapa nyumbani sisi tunakuwa tunashiriki kama El Hilal Omdurman anavyoshiriki kule ligi ya Mauritania kule, ndio tunavyoshiriki sisi. Tusiwaze ubingwa kama huyu jamaa ataendelea kuwepo ambaye hana mpinzani. Huyo akibaki sisi tusiwaze ubingwa, tusahau yani. Kama tumeshindwa kushindikiza kuondoka ndani ya Simba Sports, basi tusahau ubingwa hapa ndani. Sisi tupambane, ubingwa wa Afrika unanukia. Tuliukosa Zanzibar, ila unanukia muda wowote na wakati wowote. Ubingwa ule tunauleta Tanzania bila shaka. Sina shaka mimi. Kwa sababu sisi focus yetu saizi ni kule Afrika kimataifa zaidi. Lakini kwa ndani hapa mimi sitaki kabisa kuwaza ligi ya ndani. Mimi ligi ya ndani itakuwa mazoezi tu. Kama Ndondo Cup tu. Kupasha misuli kuelekea kule, kwa sababu binafsi hatuwezi kuwa tunashiriki na watu kila siku wanaandamana. Sasa tunaona tunacheza mpira au tunakuwa tunawakosea wengine. Wewe Elie Mpanzu eti leo, oh mlikuwa mnataka tumkabe Mpanzu, wameweka mpaka kwenye mabango. Si mlikuwa mnataka tumkabe Mpanzu, sasa pale mmemkaba Mpanzu. Pale mmemkaba Mangungu na watu wake, sio Mpanzu. Wewe Mpanzu anaweza kumkaba. Wamemshindwa Waarabu wamkabe hawa.
Sasa unadhani mwenye jukumu au mwenye sheria ya kuweza kumuondoa kiongozi ambaye mnamuhisi ni mamluki ambaye pengine hayuko upande wenu Ni kiongozi gani wa Simba ambaye ndio mwenye haki ya kuweza kumuondoa mtu huyo?
Wenye mamlaka kumuondoa Simba sio kiongozi. Wenye mamlaka kumuondoa kiongozi madarakani ni wanachama wa klabu ya Simba. Sawa, ambaye wako hai, ambaye wanaweza kuingia kwenye mkutano kwenda kujaji kile ambaye alichokinadi kwenye sera zake kabla hajapata uongozi na kwenda kumuondoa. Kwa hiyo binafsi taratibu zipo kikatiba, tujaze fomu kufika kolamu ya watu 1000, tunaomba mkutano wa dharura. Lakini hizo fomu unajazaje? Kuna utaratibu. Sisi kama matawi hatuna mamlaka, sawa, ya kujaza fomu tu kwenye matawi yetu wanachama wetu tukapeleka klabu moja kwa moja. Hakuna utaratibu huo. Ndio maana kuna madaraja, kuna wilaya, kuna mkoa. Manake viongozi wa wilaya watasimamia lile zoezi kwenye matawi yao yote kwenye wilaya zao. Wajaze fomu wapeleke wilaya. Watakusanya idadi ya wanachama waliojaza fomu kwenye wilaya zao zote. Baada hapo watagonga muhuri wilaya zote, watapeleka mkoa. Mkoa pia watadhibitisha, watagonga muhuri wao kwamba tumedhibitisha, tumekusanya idadi ya wanachama hawa ambao wanaomba mkutano wa dharura. Lakini idadi inaanzia 1000. Kwa hiyo tukifika 5000, 10,000 ni bonus, ni vizuri zaidi. Lakini kuanzia 1000 tu. Ikipika mkoa, ikigongwa muhuri, nakala inaenda TFF, nakala inaenda BMT, nakala inaenda wapi? Klabu. Wao watakuwa watuitishie mkutano wa dharura ambaye tunauomba sisi. Wasipoitisha klabu, basi BMT wana mamlaka kuitisha mkutano. Lakini je, uwezekano huo upo? Kwa sababu yeye Mangungu mizizi yake viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa, na viongozi wao kwa nini wamekuwa mizizi? Wana miaka mingi hawajachaguliwa, hakuna uchaguzi uliopita. Sawa? Wa ngazi ya wilaya mpaka mkoa. Hakuna chaguzi hizo. Mpaka matawi bado tunateuana tu kule. Uchaguzi rasmi kutoka juu haujafanyika, lakini utaratibu ni ukimaliza uchaguzi mkuu wa viongozi wa klabu, unaofuata wa ngazi ya matawi, unaofuata wilaya, unaofuata mkoa. Lakini mpaka leo hakuna uchaguzi uliofanyika. Wanajua kwamba ukishafanyika uchaguzi leo ya Mangungu ingekuwa toka mwaka jana tuko naye. Sasa hizi ingekuwa anaangalia maisha mengine huko. Sawa? Pengine ingekuwa anaangalia bata nyumbani kwake kule wanapopigana ngumi kule ku sio mpira. Lakini binafsi tuko naye kwa sababu kwamba yeye kashaika mizizi kwenye viongozi hao wa wilaya. Kashatia miba. Unaona hiyo fomu unaijaza wapi? Baharini.
Sasa Mnandi, inakuwaje baadhi ya mashabiki wanazungumza?
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.